Tumeona hivi juzi kati sakata kwenye mtandao ya kijamii ikiwa pamechafuka sana baada ya kuonekana mmoja kati ya waimbaji wa nyimbo za Injili Gozbert akionekana kwenye poli moja amepeleka gari na anasema hii gari mimi inanifanyia mambo mengi sana, nimeamua kuichoma, na ni gari ambayo alipewa zawadi na mtumishi wa Mungu GeorDavie. Labda unazungumziaje tukio lenyewe kwanza, ile la kuchoma tu gari?
God anaitwa Godluck.
Godluck Gozbert.
Godluck. Kwanza majina yanayoanzwa na God. Godluck. Ni majina wenye majina haya wana tabu. Wana matatizo sana hasa ya kiakili. Kwa sababu huyu Godluck kuchoma gari, na nimesikia akidai ya kwamba Mungu ndo akiwa akimsemesha. Kwa kudai tu kwamba Mungu amemsemesha, nikajua huyu atakuwa na upungufu wa kiakili, ana matatizo katika ubongo wake. Mwenyezi Mungu akileta ujumbe kwa waja huwa awatuma malaika waje kwa mitume. Aliyesema na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana moja kwa moja. Kuna ikhtilafu za wanachuoni wengi, wengine wanasema ni Mtume swalla salam alipoenda Miiraji kule alizungumza na Mwenyezi Mungu alipofika Sidratul Muntaha akasema na Mwenyezi Mungu, au Nabii Musa alipoambia ya Musa inaka fil wadi muqaddas tuwa ikhlana alayka, alipoambiwa vua viatu vyako, kwamba Musa pia alizungumza na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa leo Godluck atuambia eti Mungu amemwambia choma gari. Ujinga ulio, yani huyu ni mjinga katika wapumbavu na wajinga ni yeye.
Natumia Bima Pap kwa sababu inaruhusu kuweka TIN namba yangu wakati wa kununua bima. Inafanya iwe rahisi kudai VAT kutoka TRA kwa kutumia hati hiyo hiyo ya bima. Uwezo wa kupata mkopo bwana. Hii inasaidia sana kugharimia mambo mengine ya uendeshaji hata kama bajeti inabana.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya.